We are hoping that you're going to win tomorrow.
Taarifa hiyo imeandaliwa na kikosi chetu kutoka Eldoret kikiongozwa na Elvis Kosgei pamoja na kina Gidi huko. Na kuna matokeo mengine pia yamepeperushwa hivi sasa kwa haraka upesi. Timu ya Butula nao walivuna ushindi wa alama 63 dhidi ya Kwale ambao walipata 0. Jamaa wetu wa Pwani wametuangusha hapa. Alafu na Butula pia katika mchezo mwingine wamezoa alama 28 huku St Anthony wakipata 10, lakini hajatufafanulia huyu bwana aliyotuma matokeo hayo kwamba ni katika kitengo gani. Taarifa saa 1, taarifa za saa 3 utapata habari hizo kwa kina zaidi. Turegee kule katika siku ya fainali Kisii kwenye mashindano yale ya sataranji mashuhuri kama Chess yaliyoingia katika siku ya fainali hii leo. Sherehe ya mahafla ya kutuza wale walioshinda inaendelea kutoka shule hiyo iliyopo kaunti ya Kisii. Moses Wahisi atatueleza zaidi, lakini awali alituandalia jinsi matokeo yalivyokuwa na wale washiriki waliridhishwa na viwango vilivyoonyeshwa na wale watakaotuwakilisha katika mashindano ya Afrika Mashariki wametosha mboga.
Gives me something to do and it's good for mind.
The game has been fine, and when I get out from Kisii, we wish to get out with 4 points or 5.
I can say that we've gotten tremendous support from parents, coaches, the drivers who are coming with the buses here, the cooks, the arbiters, Chess Kenya. It's clearly a sport that is loved by all, and we are here to support talent, young talent at that. And we're looking to growing more numbers, getting to even different counties in the country.
Under 18, our national best, actually who is the highest rated junior, went down against Kehonge, which was unlikely situation. And we have seen also in other categories players going down against very upcoming players. So that shows that we have a lot ahead of us, where we are going to have new champions emerge and claim space in the national rating.
Changamka rafiki yangu, upande ule wa pili bado tutakuja tukerane hapa. Utiriri leo utakuwa mwingi.